الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa na usiku wa tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, tuendelea na darasa katika kitabu Fadlul Ashr al-Awakhir wa Lailatul Qadr wa Ahkamu Zakat al-Fitr للشيخ Raslan حفظه الله تعالى. Na jana tulianza kuzungumzia ahkam zinazofungamana na zakatul fitri, na hii maudhu kwa sababu ndiyo ibada ambayo karibuni yatukabili mbele yetu, na kuna umuhimu wa kuifahamu ibada yoyote kabla Muislamu kuitekeleza ibada kama ile. Tutaanzia leo na kuzungumzia al-hikma min sadaqati al-fitri, hikma ya sheria kufaradhisha zakatul fitri. Kabla ya kuingia kulizungumzia suala hili, napendelea mara nyingi kutanguliza katika jambo lolote la kisheria, sio lazima kwa Muislamu kujua hikma yake ili afuate. Aslan kila jambo ambalo limeamrishwa kisheria ndani yake muna hikma. Ajua anayejua na asiyejua hajajaaliwa kujua. Na kuna mambo ambayo twafanya ni ibada, hikma yake anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini maadamu ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ama aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajib juu yetu kulifuata. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hatuna khiyari sisi katika amri anayoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu juu yetu kufuata. Ingawa katika suala la zakatul fitri wanaovyuoni wametaja hikma nyingi ndani yake. Miongoni mwa hizi hikma ambazo ziko wazi, fiha ihsanun ila alfuqara, katika zakatul fitri munakuwafanyia hisani mafakiri maskini, wakaffun lahum ani suali fi yawm al-Eid, na kuwazuia maskini kutokamana na kuomba katika siku ya Eid, siku ambayo watu wana furaha, siku ambayo Waislamu wote watakikana washerehekee. Haipendezi kuwa baadhi yetu katika sisi bado hawana chakula katika siku kama ile, wazunguka wakitafuta. Na hapa ndio utaona kosa ambalo lafanyika katika mujtamaa wetu, watoto kuzoeshwa katika ile siku ya Eid kuzunguka, ile mwaita Eid Mbaraka. Sawa sawa, watoto wakae nyumbani wapumzike na wazazi wao, wacheze pale nyumbani. Kwa siku ya Eid maskini wapewa Ili iwazuie siku hiyo wawe watatosheka na kile watakachopewa, wapumzike wao na familia zao katika majumba yao. Liyushariku al-aghniya fi farahihim wa sururihim bihi waliyakuna eidan liljami', ili washirikiane na wale walio na uwezo, washirikiane na wale walio na uwezo katika kusherehekea siku kama ile, katika furaha watakayokuwa nayo, ili iwe ni Eid kwa watu wote, Eid kwa watu wote, kwa matajiri na maskini. Wafiha litisafu bi khuluqil karam, pia katika fawaid zinazopatikana ndani ya hii ibada ya zakatul fitri ni kuwa ndani yake muna mtu kusifika kwa sifa ya ukarimu, kwa sababu anayetoa ni mkarimu. Kwa hivyo apata na yeye sifa ya kuwa huyu ni mkarimu, na hii ni sifa nzuri ambayo atakikana Muislamu ajipambe nayo. Na mara nyingi sifa ya ukarimu imefungamana na sifa ya ushujaa, kama vile sifa ya ubakhili imefungamana na sifa ya uoga. Bimaana kila mkarimu mara nyingi huwa ni shujaa, na kila bakhili mara nyingi huwa ni muoga. Yule mkarimu alitoa kwa sababu hakujali vitisho anavyopewa na sheitan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha. Sheitan mara nyingi ukitaka kutoa akwambia utakuwa maskini. Sasa mkarimu wa hajali ile waswasa sheitan, atoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni alama ya ushujaa aliyokuwa nao. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukuwa na mfano wake katika ukarimu, kadhalika hakukuwa na mfano wake katika nini? Ushujaa alayhi salatu wassalam. Hakukuwa na mfano wake katika ushujaa, yani kiasi cha kuwa alikuwa akimpa mtu mbuzi wanaoweza kujaza baina ya majabali mawili, yani wadi, bonde zima la mbuzi, akampa mtu bila ya kujali, mpaka mtu apige kelele kwa watu wake, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, silimuni watu wangu, Muhammad watoa yule haogopi, atoa kutoa ambako hakuogopi umaskini. Sababu ni sifa ya ushujaa mtu kutoa. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo atajipamba nayo mwenye kutoa hii zaka. Wafiha tathiru as-saim mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin wa lagwin wa ithmin. Kadhalika zakatul fitri humtahirisha na kumsafisha anayefunga kutokamana na yale ambayo yalitokea katika somo yake, katika upungufu au dhambi ameteleza akaifanya akiwa amefunga, au jambo la upuzi hivi amelifanya akiwa amefunga. Atakikana ajitakase kutokamana na haya, na njia bora kabisa ya kujitakasa ni kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni yenye kusafisha saumu ya Muislamu kutokamana na mapungufu kama haya. وفيها إظهار شكر نعمة الله بإتمام صيام شهر رمضان وقيامه. Na katika kutoa zakatul fitri muna kudhihirisha shukrani kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa ukaweza kutimiza somo ya mwezi wa Ramadhani na pia kusimama katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema Allah amekupa. Sababu wako wengi katika Waislamu leo ambao watamani kufunga, lakini hali zao za kiafya haziwaruhusu wao kufunga. Lakini wewe na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi tuweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kadhalika wako wengi katika watu ambao wana nguvu, ukiwaona miili yao ni vijana, wamejenga mwili, lakini hawezi kuswali rakaa mbili za tarawih. Rakaa mbili za tarawih hawezi kuziswali.
Na ni kijana na nguvu zake, lakini akianza tu kuswali aona uzito sana, aona uzito, ataswali pengine labda rakaa mbili, huyo ashatafuta njia ya kwenda. Ama wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, waweza kusimama kuanzia mwanzo mpaka mwisho na imamu ukamaliza swala mwanzo mpaka mwisho, ihmadillah. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kubwa sana, ni neema Allah amekupa, na neema hii yahitaji shukrani, na katika shukrani ni kutoa zakatul fitri. Unapotoa zakatul fitri waonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amekufanyia wepesi kufanya amali njema unazozifanya. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، katika hadithi ابن عباس رضي الله عنهما أخرجه أبو داود وابن ماجه وهو حديث حسن حسنه الشيخ الألباني في الإرواء. هي حديث yaeleza hikma katika hikma za zakatul fitri. Asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri, tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath, ili kumtahirisha, kumtakasa yule aliyefunga kutokamana na jambo au mambo ya upuzi pengine ambayo aweza kuyafanya, au maneno machafu akazungumza ambayo si sawa kwa mtu aliyefunga kuyazungumza. Wa tu'matan lilmasakin, na hii ni hikma nyingine, na ni chakula kwa maskini, ni chakula kwa maskini. Faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, yoyote ambaye atatoa hii zaka kabla ya sala basi itakuwa ni zaka iliyokubaliwa kuwa ni zaka. Na hapa azungumzia suala au hukumu ya kuwa ni wajib zakatul fitri itolewe kabla ya salatul Eid. Waman addaha ba'da as-sala, na yoyote ambaye atatoa baada ya swala, bimaana hana udhuru wowote wa kisheria akatoa baada ya swala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itahesabika ni sadaqa kama sadaqa yoyote nyingine, lakini haihesabiki kuwa ni zaka ya fitri. Hii hadithi yatuwekea wazi nyingi katika hikma ambazo ziko katika ibada ya kutoa zakatul fitri. Na hapa kuna jambo ambalo naendelea tena kulisisitiza kama nilivyosisitiza jana, kuwa zakatul fitri haitolewi na matajiri peke yake, bali kila Muislamu atoa zakatul fitri ambaye yuamiliki cha kumtosheleza mchana wa Eid na usiku wake, amiliki cha kumtosheleza, kile kinachozidi ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitri, hata ikiwa haifiki kile kiwango cha zakatul fitri. Bimaana kwa mfano imezidi kwake yeye nusu kilo, nusu kilo kidogo mtu aweza kuona, lakini maadamu imezidi ni wajibu juu yako kutoa kile kilichozidi kidogo kitoe. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Kwa hivyo ikiwa uwezo wako ni huo, utatoa ule uwezo wako. Kwa hili ni jambo muhimu sana lieleweke na likariri mara nyingi, kwa sababu hili ni jambo kila mwaka shida yake yatokea. Kuwa wengi katika watu katika fikra zao wameisikia yaitwa zaka, basi wakaiweka hii ni ya matajiri. Kwa hivyo yeye aweza kulimbikiza magunia mawili matatu ya mtele ndani ya nyumba yake, lakini yeye hana tu, yeye hana tu, la yeye hatoi, la hamtolei mwanawe wala mkewe. Kwa nini? Hii bwana sisi maskini, hii ya matajiri. Zakatul fitri hata maskini pia aweza kutoa, maadamu amiliki cha kumtosheleza yeye katika mchana siku ya Eid na usiku wake, cha kumtosheleza kipo, kinachozidi ni wajibu juu yake kutoa zaka. Kwa kila anayemiliki kiwango hicho tulichokitaja kuwa ana cha kumtosheleza mchana na usiku, kile kinachozidi pale ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitri. Na sio lazima iwe kila mmoja atamtolea katika nyumba yake. Kwa mfano, ana cha kumtolea mmoja tu, Ambaye ni nafsi yake, basi ajitolee nafsi yake. Ikiwa ana cha kutoa, kwa mfano yeye na mkewe, lakini hana cha watoto wake, amtolee mkewe, yeye na mke wake. Ikiwa namna hiyo, fattaqullaha mastata'tum, kwa kadri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha. Leo ilikuwa tugusia tu hapo, kuanzia kikao cha kesho biidhnillahi ta'ala tutaanza sasa kuzungumzia kwa ukina yale yanayofungamana na ahkam za zaka ya fitri biidhnillahi ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.